Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Nimeokoka, Yesu Kristo tena ni Bwana. Asante tena kwa nafasi mzuri ambayo Mungu ametuwezesha tupate kuwa pamoja nasi tena asubuhi, mchana, jioni, popote ulipo. Mungu akubariki sana. Ya, naitia kwa jina la Jean Mokili, nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Nataka kuongea leo kuhusu mambo ya ombi ama kuombeana, kwa sababu kuna mahali wengine tunapasha tuwafikishe, kuna mahali ambapo tunapasha tufike, kuna mahali tunajiprepare tupate kuingia, lakini kupitia jambo hilo tunahitaji kuombeana, tunahitaji kusapotiana, tunahitaji kushikana mkono na Mungu apate kujitukuza kwa ajili ya maisha yetu. Tunaposoma kitabu cha Marko sura yake ya 2:1 hadi 5, ni hadisi ambayo inasemekana kwamba Yesu alikuwa kwa nyumba na kulikuwa watu ambao mtu ambaye alikuwa amepooza, na watu wanne wakamshika wakapita juu ya dari wakamuangusha chini, na Yesu alipoona imani yao akaponya huyo mtu. Nataka kusema ni mtoto wa Mungu ni kwamba ingawaje huyo mtu ambaye alikuwa amepooza hana imani, lakini kupitia wanaume hao ambao walimshika mkono, mtu huyo alipata kupona. Haleluya. Ndio ombi langu asubuhi ya leo, mchana wa leo, ambapo tulipo, mtoto wa Mungu, upate kusimama kwa nafasi ya watu wengine. Angalia mahali mwingine hawezi, unapasha kusimama tupate kuingia mahali hapo na kupata kusupport. Ndio maana tunataka tuombe leo. Leo tupate kuombea biashara, inaweza kuwa ni biashara, tuombe kuombea jamii zetu, kwa ajili ya jamii zetu, tupate kuombea mahali ambapo kuna udhaifu fulani, Mungu apate kujitukuza. Kwa sababu jamii mingi saizi zinahitaji maombi yako, zinahitaji support yako, mtoto wa Mungu, na Mungu atakubariki sana. Kuna mambo ambayo tunapitia sisi ili tupate kusimama na wengine watu. Ni kama vile saa hizi unaweza kuwa na mtoto wako ni mgonjwa. Na unaposimama kuombea mtoto wako, Mungu anakuonyesha kwamba watoto wengi sana wanahitaji wapate kuombewa. Ni hivyo mtoto wa Mungu, unapoombea sasa watoto wengine, Mungu anashughulika na mtoto wako. Hata mimi nashukuru Mungu sana kwa yale napitia saa hizi, Mungu ananionyesha kwamba haya kumbi ni hivi, na mimi kesho nipate kusimama kwa ajili ya watu wengine, nipate kuombea wale ambao wanajiandaa kwa mambo kuingia kwengine, preparation ya kuingia katika hatima yao ama kuingia katika level nyingine. Watu tunaweza kusoma kitabu cha Falme wa Pili sura yake ya 2 mstari wake wa 19 hadi 22. Wazee wanaita Elisha, wanamwambia mji wetu ni mzuri sana, ni mtamu sana, lakini maji ni machungu. Lakini kupitia Elijah alikuja na kaomba na kasema na kaleta mlete chumvi na kaweka kwa maji na maji yakakuwa matamu sana. Nini mtoto wa Mungu? Nikusema kwamba kuna jambo ama kuna neno ambalo unapasha kusema na ambapo mtu yuko na shida na watu wapate kugusa mtu yeyote, upate kugusa jamii na kupanzia leo hiyo maji tangu leo Biblia imesema kwamba saizi hiyo maji ni matamu na hakuna uchungu kupitia tu neno la Elijah mtumishi wa Mungu. Na wewe mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, mahali ulipo leo nataka unene jambo. Tusikue tu watu tu, tukamate matendo ya mitume, tusikue tu watu wa maombi, bali tushike ombi ya mitume, tupate kusapotiana, tupate kuombeana na Mungu atatubariki sana. Haleluya. Ombi la kwanza nataka tuombe kwa ajili ya shida ambazo wengine wako nazo. Leo watu wako hapa, mambo ni mengi sana kabisa. Wengine hawatoi kwa manyumba, wengine wamezuiliwa, wengine wako na mashida na matatizo kwa ajili ya magonjwa. Tuambie Mungu apate kuponya. Na Mungu unaposimama kwa ajili ya watu wengine, Mungu naye anakushughulikia. Ombi lingine tunaomba, unaweza kuombea ajili ya maisha. Unaweza kugusa mtu kisi Mungu atakuwezesha kulingana na jambo. Unaweza kusaidia hata mtu, hata kumpatia hata advice, kumpatia hata mashauri, na Mungu atakusaidia mtoto wa Mungu. So tusiachane hivyo, tusiangaliane tu hivyo, lakini naomba tena tukamate hiyo pendo la mitume, tupate kusimama. Ombi langu tupate kushikana mkono, tupate kuombeana na Mungu apate kutuwezesha sana. Haleluya. Tuombee uponyaji. Kuna watu wanagonjeka mioyo, hii saizi wamegonjeka jamii, ndoa. Watu saizi ma stress ziko mingi, tension zimekuwa mingi katika dunia mzima. Mzee hana miti ya kuprovide kwa ajili ya familia yake. Wengine saizi anajiuliza watoto watakula nini. Lakini mtoto wa Mungu, unaposimama na kuombea mtu mwingine na kuambia uko na neema fulani Mungu amekuwezesha saizi unaweza kusimama kwa ajili ya mtu mwingine, simama kwa ajili ya upendo. Usikubali kushiba peke yako na kuna mtu jirani iko na njaa. Bali Mungu anaweza kuwezesha kuomba ama kuleta uponyaji kwa ajili ya hali ya mtu mwingine. Ile gusa mtu mwenzako, onekana kufanya mema na Mungu atakubariki sana. Asante sana. Na mimi nasema kama vile Elisha jioni ya leo na asubuhi ya leo, mahali ambapo maji iko machungu kwa maisha yako, mahali uchumi yako iko chungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamwaga damu ya Yesu katika maisha yako ipate kuleta uponyaji. Wewe ni uchumi, wewe ni biashara, katika hali ile yote ambapo unaumwa, mahali ambapo uchungu iko, mahali ambapo umepooza, kupitia imani yangu na imani yako tutainua leo na tupate Kusimamisha mtu mwingine apate kupona, na kupitia imani yetu Mungu apate kumsamehe na Mungu apate kumwonekania. Ubarikiwe sana Mito Mokili, na nimebarikiwa sana kuwa pamoja naye na kusikia neno la ombi, tupate kuombeana, na tunapoomba tujue na imani na tuamini kwamba Mungu anasikia yote, ni katika jina la Yesu. Kama hujakuwa kaomba ombi hili pamoja na mimi, sema: Bwana Yesu, nimekuamini wewe ndiye Bwana mkombozi wa maisha yangu, nimekubali neno lako, uje uniponye na kuja uniokoe. Asante Mungu kwa yule ambaye ameomba ombi hili, Mungu umuonekanie na mubariki, na apate kuonekania na apate kuponya na apate kukula matunda mazuri na apate kupata afya njema, ni katika jina la Yesu. Asante kwa wagonjwa wote wa kiroho na kimwili, Kristo umewaponya. Tunakushukuru sana na tunakusante, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, tunakushukuru. Amen.